Zetu kwa mikono tafadhali. Salamu ni nini? Salamu ni nini? Mheshimiwa William Ruto ni nini? Mheshimiwa William Ruto ni nini? Na Mheshimiwa Mung'aro ni wapi? Na Mheshimiwa Tungule ni wapi? Mimi pia ni tutam. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru tena sana mchana wa leo kwa kufika Ganze tena kwa mara ya pili ukiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nataka nikushukuru kwa yale maendeleo yote ambayo tunayapata saa hii ndani ya Ganze. Kwanza nikushukuru kwa sababu ya hiyo barabara ambayo umetaja hapa, ile ya kutoka Bamba mpaka Ganze mpaka Kilifi. Ni kweli kabisa kwamba yule mkandarasi alikuwa amepotea, lakini sasa amerudi na kazi inaendelea. Makosa tu ni kidogo vile ilianzia Kilifi, lakini muhimu ni kwamba contractor yuko saizi na kazi inaendelea. Ni kweli si kweli? Ya pili pia nataka nichukue nafasi hii nishukuru sana wakazi wa Jaribuni, especially vijana, kwa sababu tuko hapa leo kwa sababu ya vijana. Hawa vijana hawa ndio walifanya maandamano, lakini maandamano yetu Mheshimiwa Rais hapa Ganze haikuwa ya fujo, ilikuwa ya amani, na ndio maana imezaa haya matunda ambayo tunayaona hapa saa hizi. Kwa sababu hapa Mheshimiwa Rais hungeweza fanya mkutano kwa sababu ya vumbi na vumbi nyingi sana. Lakini saa hizi pia sisi tunashukuru kwa sababu saa hii tunaishi kama Ulaya, kwa sababu njia yetu hii sasa imeweza kupata lami. Ni washukuru wale wote ambao walihusika, wale investors ambao walikubali, kwa sababu haikuwa rahisi, ilikuwa msukumo, lakini mwisho wa siku saa hii tunashukuru kwa sababu lami tumeipata. Lakini Mheshimiwa Rais, hii barabara haiishii pale ambapo lami inaishia. Hii barabara bado ni ndefu sana, inaenda mpaka Tezo. Lakini cha muhimu pia ndani ya Ganze constituency tuko na sub county mbili, kuna Kauma sub county na pia kuna Ganze sub county. Mimi nilikuwa naomba ikiwezekana hii barabara ikitoka, kwa sababu hapa tumesimama hapa ndio kuna Kauma sub county, ikiwezekana tuweze kuunganisha hizi sub county mbili na barabara. Kwa hivyo ikitoka hapa hii barabara iende mpaka Kwakumbu, iende mpaka Ganze, ichanganye. Mheshimiwa Rais, kutoka hapa mpaka Ganze ni kilomita 16 peke yake. Lakini wakati wa mvua, Mheshimiwa Rais, mtu akitaka kwenda Ganze hapa ni mpaka azunguke mpaka Kilifi ndo aende Ganze, na hiyo ni kilomita zaidi ya kilomita 40. Lakini tukitengeneza hii section hapa ni kilomita 16 peke yake. Na sasa hii tukiongea, kukinyesha mvua tu kidogo hapa, Mheshimiwa Rais, wananchi hawezi kupitia hiyo njia, ni mpaka wazunguke mpaka Kilifi. Na si hata mvua peke yake, kwa sababu barabara ni mbaya, hata ng'ombe tatu zenyewe basi ziko mahali pamoja katika hiyo njia, gari haiwezi pita kwa sababu matope ni mengi sana. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana, hawa investors wamefanya kazi yao, sisi pia wacha tufanye bidii, at least hiyo barabara iconnect ifike mpaka kule Ganze. Kuna mambo mengine mengi Mheshimiwa Rais ambao nataka nikwambie. Mwanzo nikushukuru kwa sababu mambo ya stima. Sasa hii miradi ya stima huku inaendelea mzuri. Hata kuna shule yetu hapa inaitwa Kauma Girls, ni shule ambayo ilianza juzi na hivi karibuni watapata transformer, na wameniambia ikiwezekana, kwa sababu Mheshimiwa Rais, Kauma Girls is the only girls secondary school katika hii sehemu ya sub county yote ya Kauma. Mimi naomba ikiwezekana, Mheshimiwa Rais, hao wasichana waangalie, kwa sababu hawana laboratory, hawana library, hawana dormitory, lakini wanafanya bidii sana. Kwa hivyo ni kuomba tu kabla utoke hapa uweze kusaidia hao wasichana wetu. Bado Mheshimiwa Rais, tuna shida ya ndovu kule Ganze, na tunaomba sana. Mnasema nirudie hiyo ya Kauma Girls. Nimwambia Mheshimiwa Rais, hii Kauma sub county yote ina shule moja tu ya wasichana inaitwa Kauma Girls, na hiyo shule haina dormitory, haina laboratory, haina admin block, ina shida zote zile ambazo unaweza kufikiria. Mheshimiwa Rais, naomba kabla utoke hapa, kwa sababu wewe ndiye baba yetu na najua ukienda mahali mambo yanafanyika. Mimi nakuomba kabisa kabla utoke hapa uone vile utasaidia hiyo shule ya wasichana. It is the only girls school in the whole sub county. Mheshimiwa, mambo ya ndovu hiyo nimekwambia mara nyingi sana. Kule watu wa Ganze sai, watu wa Bamba hao hawezi fanya shughuli zao tena kwa sababu ndovu ni wengi sana hata saizi. KWS wamejaribu lakini hawajafanikiwa. Mimi naomba hii mambo ya fencing, Mheshimiwa Rais, uyatie mkazo kabisa, uyatie mkazo kabisa, ili at least wakati wa mvua ya vuli, short rains zinaanza mwezi wa 10 hapo, at least watu pia walime wapate chakula, kwa sababu saizi hawakupata chakula kwa sababu kila kitu chao kiliharibiwa na ndovu.
Mheshimiwa, kuna mengi ambayo nataka nikwambie, lakini kwa vile ya muda na naona kuna mtu amenipiga mara nyingi hapa chini, mimi nataka nikushukuru sana na nikwambie kwamba hawa wakazi wa Jaribuni hawa na Ganze kwa jumla wamesema huku ama mchezo wamefunga huku ni tutam. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wacha basi nione mkitingisa vidole vya tutam namna hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.